Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache kabisa. Kuna mabroka pale Bomas of Kenya wanajaribu kubroke ndio wa breach ile contract ama ile sheria ambayo imewekwa hapa Kenya waweze kuingia katika uongozi na kupata nguvu za kimamlaka, kifedha na mambo kama yale. So wanaenda kutafuta vio, wanatafuta vio vya hata upinzani. Hebu imagine cheo cha upinzani hicho ndio kinaenda kuongelewa pale Bipartisan Talk. Wameshasahau na kipaumbele ambacho kilikuwa kinaitwa cost of living. Hiyo haizungumziwi kwa sasa, imetulia. So mambo ni kuhusu ofisi ya mkuu wa upinzani itakuwa pale parliament. Atapatiwa ofisi gani? Atapatiwa magari ngapi? Atapatiwa kapeti ngapi? Na mshahara wake na ile bonus yake yote ambayo itakuja kama packet. So saa hii Raila Amolo Odinga anajua ni mambo yake yanapikwa na ndiposa amenyamaza kabisa. Ni wanasiasa, ni kubroke na broker huanga ananufaika kwa jambo ambalo hata hakulima. Mkulima analima mboga zake, anashindwa kuzipeleka Nairobi, lakini unakuta broker anakuja nafika pale na anakuzia hiyo mboga ni kama ni yeye tu amepanda. Anaweza kukuelezea vitamin zote ziko pale. Broker ni broker. So saa hii Raila Amolo Odinga ameweza kunyamaza, mambo iko fresh kabisa, inazungumziwa mambo yake. Na ndiposa tumemuona Martha Karua jana ameweza kujitokeza na kusema ya kwamba amewapatia 30 days na zisiweze kuzidishwa, na wakizidisha ataweza kutoa mamlaka yake ama mambo yake, yani hatua yake ya kuendelea. Ni kumaanisha ameshachoka. Msisahau Martha Karua wakiwa na Jeremiah Kioni ambaye ni Secretary General wa Jubilee na wakiwa na Peter Munya ambaye alikuwa Agricultural Minister, wameshachoka na Azimio na hata walikuwa wameshakataa mambo ya bipartisan talk na wakasema hawatahudhuria, hata sijui ni nini bado wanafanya pale. Wakaenda story na Kamwene wakajiweka kando. Ni kwa sababu walishajua kitambo na hili jambo limeshazungumziwa wiki kadhaa zimeisha. Ni kuhusu Kalonzo Musyoka. Sasa Martha Karua ambaye alikuwa deputy saa hii ameoverdoiwa na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, he is a big win. Yeye saa hii ndiye anakula ule mkate mkubwa because ameshazungumziwa mpaka na president wetu nchini Kenya ya kwamba anaweza kuwa rais wa mwania mkuu katika uchaguzi wa 2027. Martha Karua hajazungumziwa. Huyu alishatupwa kabisa kando. Raila Amolo Odinga alimbackup wakati walikuwa katika ile birthday party ya ndugu ya Raila Odinga ambaye anaitwa Oburu Odinga. So walikuwa pale, waliweza kumsifu, hata alikuwa mgeni mheshimiwa pale. Kalonzo Musyoka, jambo la tatu, yeye ndiyo kinara mkuu wa pale Bomas of Kenya akiwakilisha Azimio la Umoja katika ile bipartisan talk. So ako ndani ndani ndani, na mambo ambayo anazungumzia pale pia anajua inamhusu 2027. So si mjinga, anajua ya kwamba 2027 akinyang'anywa kile kiti in case kama Ruto atashinda kwa uzuri ama anyang'anywe. Mambo ni mengi, mambo hata ni matatu, anyang'anywe, ashinde ama ajui hata venye kulienda kiwatermelon. So atabaki na opposition ambaye ye mwenyewe alikuwa ni mmoja wa wale ambao walijiundia. So anajua ni nini anafanya pale, anajua umuhimu wa 2027 ya kuwa hata ukiwa katika upinzani utakuwa na ofisi yako, utakuwa na mamlaka ambayo unapatiwa na pesa kipesa kutoka kwa serikali, yani unafandiwa na serikali, na utakuwa unaingia mpaka parliament. So ni kumaanisha hiyo packet ambayo inatengenezwa saa hii ambayo maybe wataipeleka through parliament na hiyo itapita, kwa sababu William Samoei Ruto akiwa hata ako kwa Kenya Kwanza, akiwa kwa serikali, yeye ndiye mwenyewe alisema angelitaka ya kwamba opposition leader apatiwe ofisi na apatiwe yale mamlaka yake ambayo saa hii wanazungumzia ni nini atakuwa anafanya pale. So mjue kimeumana, ujue ni kwa manufaa yao wao wenyewe. Kalonzo Musyoka anajua kabisa akiwachiwa na Raila Amolo Odinga 2027, Pende msipende atakuja namba 2, so ni kubaki, atabaki katika ule uongozi. Naye Raila Amolo Odinga amewacha maandamano yake yote kwa sababu anajua ya kwamba chochote mnaenda kupika saa hii, sheria huanza hapo tukiendelea, haianzi hapo ikirudi nyuma. So ni kumaanisha kutoka leo tuseme ni kakaa sasa watamaliza wazungumzie kuhusu vio vyake, ni mtaona kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga mpinzani mkuu akiwa na ofisi yake pale parliament, akiingia parliament venye anataka. Kama ni zile secret za intelligent ambazo walikuwa wanasema ya kwamba awe anapatiwa. Hebu imagine soft copy moja inapatiwa rais na pia yanapatiwa kuhusu ile standi ya Kenya pahali tuko. Yani mambo ni mengi Kenya, lakini muda ndio mchache kabisa. Lakini hiyo 2027 ndio nataka pia tuizungumzie kwa uchache sana. Kalonzo Musyoka akiweza kuchaguliwa ati akuwe yeye ndio flag bearer wa Azimio, lazima ajaribu kutafuta deputy wake, na deputy atatoka kwa community tatu. Jambo la kwanza kabisa, mi naona ile itakuwa priority kubwa sana, atatoka katika Luo Nyanza. So hatujui kama atakuwa ni Babu Owino, hatujui kama atakuwa ni Orengo, lakini lazima atoke katika Luo Nyanza. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, kama itawezekana, lazima itoke katika Waluhya. So mtu kama Oparanya, mimi sioni akikosewa kile kiti cha naibu wa rais kuwania 2027. Sioni kabisa, na kama sio watafanya maajabu ambayo wataanguka nayo, wamchague basi Wajackoyah. Lakini usisahau kuna huyu ndugu wa Malwa, kijana wa Malwa, huyo hawezi kosa sana hapo hivyo katika Uluyani. Watu group ya tatu na ndio ya mwisho kabisa, naona itakuwa ni Wakikuyu, na Wakikuyu ni wachache sana kwa Azimio ambao sahii wako na nguvu sana. Mi naona kama si Mwangi wa Iria anaweza kuwa kama Munya. Munya ama pia Martha Karua kama basi atakuwa ndani kabisa na kusimama na kuendelea na wao. Lakini mtu kama Mwangi wa Iria sahii anaonyeshana udhabiti wake katika kile chama, ama Maina Njenga, of which wakikuwa ati Kalonzo Musyoka Maina Njenga wataanguka. Ama Kalonzo Musyoka na Mwangi wa Iria, hiyo ni kuanguka. So hiyo team ni ngumu sana. Mi naona 2027 ni wakati wa Ruto kunyorosha na kuingia tu ndani, although pia yeye, mimi kwa maoni yangu sitaona akirudi na Rigathi Gachagua, naona akirudi na Mudavadi, na sijui ni kwa nini naona hivyo. Saa hii Waluhya wameshikana vizuri, Mlima Kenya inajitenganisha kwa udogo. Naye Rigathi Gachagua achezi kama yeye, kuna udhaifu mwingi sana ambao ameonekana, na Mlima Kenya wanga wasahau. Aliwazungumzia kuhusu maziwa, mpaka saa hii hakuna story ya maziwa imeimproviwa sana. Mambo ya kahawa alisema ameinua mkono juu, macartels wamekuwa wengi. Rigathi Gachagua, alafu akasema juzi alikuwa Nyeri, akasema kwamba anaomba macartels waweze kugawana, waache kuchukua yote. Yani hakuna msimamo ambayo uko pale, ako so ni msema ukweli. Hapa tulisema hatutaki kuingilia side yote, ni msema ukweli, anasema ukweli wake, lakini mimi sijui huo ukweli wake pale unaelekea. So mambo ni mengi Kenya, muda ndio mchache kabisa. Toa maoni yako uniambia kwamba pale Bomas of Kenya tutawaita ni mabroka ama tutawaita ni walagai. Mambo ni mbili. Wanafanya nini pale? Wanatubroke ama wanatulagai? Mambo tu ni yao. Wanazungumzia kuhusu 2027. Hebu imagine hata sisi tumekosa content yote, tunazungumzia kuhusu 2027 instead ya tuongee kuhusu mwaka huu kabla uishe, next month. Watu wote, siasa zote za Kenya zimeangalia 2027. Watu wangu tuko nyuma sana. Yaani tunaonekana tukiwa mbele, lakini hapo tuko nyuma sana. So haya tu ni maoni yangu, na kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis nächstes Mal. Ciao.